Yangu anaitwa ADT 045, na leo tupo tena ndani ya Tokachimbo TV, na leo ndani ya Tokachimbo TV tutaenda kumjua nani mmiliki halisi wa Tokachimbo TV na kwa nini aliamua ianzishe Tokachimbo TV. Bana, mambo vipi?
Bwana fresh, inakuwaje?
Good, misha zinasemaje?
Kama kawa.
Ya, mtazamaji wetu wa TV anataka afahamu wewe ni nani haswa na kwa nini uliamua kuita Tokachimbo TV.
Ni bwana Dasto Kachimbo mnyamwe. Yaani ukisikia Dasto Kachimbo ndio mimi hapa. Na Tokachimbo TV ilikuja baada ya Dasto Kachimbo.
Yeah.
Umeona? Yaani baada ya Dasto Kachimbo ikaja Tokachimbo TV. Malengo ya kuanzisha Tokachimbo TV, tunaanzisha Tokachimbo TV kwa sababu ya kuwainua vijana mbalimbali kwenye upande wa sanaa. Vijana ambao walikuwa wanatamani kuonyesha sanaa zao lakini hawakupata sehemu ya kuzionyesha. Kwa hiyo tukaona isiwe kesi, ngoja tuanzishe Tokachimbo TV kwa ajili ya wale vijana ambao wako mitaani wanatamani sanaa zao zikapate kufanyaje, zikapate kuonekana. Yeah, nafikiri nimeeleweka mtangazaji.
Okay, nadhani umemjua jina lake halisi ni nani na jinsi gani alivyoanzisha Tokachimbo TV. Labda utuambie tu kwa nini ulifikiria kuita Tokachimbo na usiite jina lolote lile, labda vijana wajasiriamali, vijana na ubunifu. Wewe ukatafakari, ukaa chini ukaita Tokachimbo.
Toka Chimbo, yani kwamba tunatoka kwenye hustle.
Ah.
Tukishatoka kwenye hustle sasa tunakuwa kwenye bata. Umeona bwana? Ina maana kama tuko kwenye hustle bado tuko chini. Ila sasa tumeshatoka chimbo, sasa tunaonekana. Mara nyingi watu wamekuwa wakihustle na kwamba niko chimbo bwana.
Yeah.
Niko chimbo na hustle, niko chimbo sijui najipanga, niko chimbo sijui nafanya nini.
Yeah.
Kwa hiyo sasa lengo letu ni kuwatoa wale watu ambao wako chimbo waje waonekane. Ndio tukapata hilo jina la Toka Chimbo.
Yeah.
Yaani Toka Chimbo ni wale watu ambao tayari wameshatoka kwenye hustle, sasa wako kwenye bata.
Okay, msikilizaji wangu, kama ulivyoweza kumsikia mmiliki wa Tokachimbo TV alikwambia jinsi alivyoanzisha ya namna gani aliamua kuita Tokachimbo TV na sio jina jingine. Labda tu Bwana David, una ushauri gani kwa kijana ambaye ana future kama zako lakini bado kuna changamoto zinamtatiza hapa katikati, labda ni wazazi, pengine ni elimu, ila ana future kama zako kuja kuanzisha na TV yake?
Kikubwa ni kuwa na malengo na kutokata tamaa, kwa sababu unaweza ukawa na malengo lakini ukawa unakata tamaa. Kama una malengo usikate tamaa, fanya mpango, malengo yako yatimie.
Ndio.
Mtu yoyote anayefanikiwa kirahisi ni yule ambaye anafuatiliza malengo yake.
Yeah. Okay, labda unaweza ukamwelekeza kijana changamoto gani ambazo ulipitia tangia ulipoanzisha na mpaka sasa hivi hapo ulipofikia, yani changamoto ambazo ulipitia hapa katikati ni zipi yani, na zilikuwa zina kuaffect, zili kuaffect kwa namna gani?
Changamoto zipo, kwa sababu the way mara ya kwanza tunapendekeza jina la Tokachimbo TV, wapo walikuja wakaniambia kwamba Tokachimbo jina gani? Jina la kiuni, jina lenyewe baya, hamtofika popote, hatofaa masikioni kwa watu, kuna watu na heshima zao hawawezi wakakaa wakalitaja Tokachimbo TV. Kwa hiyo ni vizuri mkabadilisha jina. Basi baada ya kufikiria nibadilishe jina, nilikaa nikafikiria sana tubadilishe jina tuite nani, nilikosa jina lingine. Ningekuwa nafuatiliza maneno ya wale watu, leo hii isingekuwa Tokachimbo TV. Kwa hiyo changamoto zipo, na kama kijana au mtu yoyote usiogope changamoto. Unapoanzisha jambo lako usiogope changamoto. Kikubwa ni kujipanga kukabiliana na changamoto. Asante.
Okay, vizuri sana. Labda tu utuambie ulianza na mtaji kiasi gani? Maana kuna kijana yuko anakutazama sasa hivi naye pia ana vision kama zako za kuja kuanzisha TV yake, lakini hajui how much, yani kimtaji gani ambao umeanza nao tangia ulipoanza hadi sasa hivi, yani mtaji gani ulichukua pale?
Hata mimi mwenyewe mara ya kwanza wakati nataka kuanza ilinipa tabu sana.
Yeah.
Nilijua labda nitahitaji mamilioni ya pesa, nitahitaji labda sijui magari, nitahitaji sijui vifaa vya bei ghali, lakini sivyo. Yaani sivyo, ukikaa ukifikiria sana hicho kitu huwezi ukafanya kitu. Nakumbuka kuna jamaa yangu mmoja nilikuwa namwambia kila siku, bwana natamani kuanzisha TV lakini sina kifaa chochote cha kunifanya ya. Akaniambia kwani una nini mfukoni mwako? Nikamwambia mfukoni nina simu tu na sina pesa sina nini. Akaniambia hiyo hiyo simu inaweza ikakufanya fanyaje ukaanzisha television. Nikamwambia kivipi? Akanipa maelekezo. Nakumbuka siku moja tumekaa na washikaji zangu, nilikuwa ni mkoa, nafikiri nilikuwa niko Moshi, wakanipigia simu hapo Tanga. Walikuwa na clip moja wanataka waishuti, na walikuwa wanategemea kwamba mimi nina kamera. Nilikuwa sina kamera kusema kweli. Nilikaa nikafikiria sana nitawashutije hawa na hii kazi naitaka. Nilisafiri kweli kutoka Moshi nikaenda Tanga na kufika Nikawapiga shooting na simu, japokuwa mara ya kwanza nao walishtuka kidogo, huyu mtu anataka atushuti na simu. Nikamwambia nyie tulieni, tukashuti na simu na kushuti na simu, clip imekuja kutoka wao wenyewe ikawa ni amazing sana kwao. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa, ndo televisheni yetu ikaanza rasmi. Tulianza na simu na mpaka sasa hivi unavyotuona tuna vifaa vikubwa, ila tulianzia mbali. Kwa hiyo kikubwa, ndugu mtazamaji ulioko nyumbani, ulioko sehemu yote, kwamba unasema kwamba kuanzisha TV lazima uwe na hela ndefu, hapana. Angalia ni nini ambacho unacho, sio lazima uwe na mamilioni ya pesa. Kile kile ulicho nacho unaweza ukaanza nacho hicho hicho. Asante ndugu.